Hadithi wa isnaduhu hasanun, mategemezi ya hadithi ni hasan. An Amr bin Shuaibi, kutoka Amr bin Shuaibi, an abihi, kapata kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kaipata kwa babu yake, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rehema na amani yake amesema, idha faza ahadukum, atakapopata fadhaa, atakapofadhaika mmoja wenu, fi naumi, katika usingizi, pengine usingizini umepata vitisho, basi faliyakul, aseme hivi: a'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Allah yaliyotimia, min ghadabihi, kutokana na ghadhab zake, wa iqabihi, na adhabu yake, wa sharri ibadihi, na shari ya waja wake, wa min hamazati shayatini, na kutokana na upotovu wa shetani, wa an yahdhuruni, na kunihudhuria mie shetani pia. Inaishia hapo adhkari. Fa innaha, kwani hakika, lan tadhuruhu, akisoma adhkari hiyo hatodhuriwa na shetani. Kama kulikuwa na wanga pia wamekufadhaisha, hawataweza kukudhuru. Wa kana Ibn Umara, na alikuwa Abdallah bin Umari sahaba huyo, yuallimuha, akiwafundisha man balagha, wale waliokushabaleghe, min waladihi, katika wanao. Tukasema kwamba unapolala watoto waliofikia ukubwa unawatamkisha, wanatamka, wanakufuata. Lakini waman lam yablugh, wale ambao hawajabaleghe, minhu, miongoni mwao, kataba, alikuwa anawaandikia hiyo dua, fi saki, kwenye karatasi, wa allakaha fi unuqihi, alafu anawatundikia kwenye shingo, anawafunga shingoni. Wa isnadu hasanun, sanadi yake ni nzuri. Tukasema kwamba katika hili kuna khilafu za maulama, ni masala khilafia, kwamba wengine wameona kwamba hili jambo halina matatizo, yani mtu kufungwa dua au kama ni aya ya Qur'ani au majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wameona hakuna tatizo kwa ushahidi wa hadithi hii. Kwa upande wa masahaba Abdallah bin Umar huyu, lakini hata mama Aisha pia na wenzi wao walikuwa wanaona hakuna shida, ndio maana wakifanya hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyeje? Hakuwakataza. Tuko pamoja? Na katika sheria tunaambiwa jambo lolote ambalo lilifanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijalishi lilikuwa Mtume limefanywa mbele yake analiona au halioni. Tuko pamoja? Jambo ambalo limefanyika kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhai, haijalishi alikuwa analiona limefanywa mbele yake au halioni limefanywa mbali, ikawa hakukuja kitu cha kukataza, basi ni sheria, ina maana imethibiti. Tupo pamoja eh? Ndiyo hata ile hadithi moja inasema kwamba kunna na'zilu wal qur'anu yanzil wa lam yanhana. Masahaba wanasema tulikuwa tukifanya azli sisi. Azli yani uzazi wa mpango ule wa kuchakua alafu humezi unatema nje. Tuko pamoja? Sema tulikuwa tunafanya hicho kitu. Wal Qur'anu yanzil, na Qur'ani ilikuwa bado inashuka na hatukukataza. Sema lao ingekuwa ni kitu ambacho chakatazika, basi mtu ingekikataza. Hata mtume alikuwa hajui, Allah si anajua. Ingeshusha aya. Kwa yako mengi ambayo waliyafanya masahaba mtume hakujua, lakini Allah alishusha aya kuambia watu wako waambie 1 2 3. Kwa hiyo katika hili kuna khilafu za maulama. Wengine wameona si tatizo mtu kuvaa, ni herizi twaita hii kwa leo kinga, kwamba si shida madhal kilichoandikwa ni dua au ni aya ya Qur'ani au ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna nasi imekuja. Na hawa waliona hivi wao wamezichukulia zile hadithi zile ambazo zimekuja kukataza mambo ya hirizi tamima, wakachukulia kwamba si hirizi hii ambayo itakuwa ndani yake kumeandikwa nini, Qur'ani na dua na mambo mengine. Ni hirizi ambazo walikuwa wakifanya watu wa kijahilia, walikuwa wakiandika wakifanya fanya mambo tu, wakijifunga mifupa, saa nyingine mtu afuta dude kajifunga na hivi na hivi, saa nyingine katafuta bangili kavaa, sijui lina mkinga hilo. Tunaelewana? Na baadhi yetu leo tunafanya, kuna watu wanavaa mabangili fulani, sijui ndio shaba, sijui ndio nini, tupo eti linawakinga na maradhi.
Hayo ndiyo Mtume sallam alifanyeje? Aliyakataza. Kwa hiyo hawa wanaochukulia hivi na Imam Malik na yuko kwenye msimamo huo, na hata wengi katika watu wa Kishafi wameona hakuna tatizo mtu kuandika kitu katika dua au katika adhkari au katika Qur'ani akajifunga kama vile ni kinga, hakuna tatizo kwa hadithi hii. Zile hadithi zinazokataza wamechukua kwamba si hazikatazi kitu hichi, zinakataza vitu vingine, zile hirizi walizokuwa wakizifanya watu wa kijahili, sio inafahamika. Lakini maulama wengine wao wakaona hirizi yoyote, hata hii iwe ya Qur'ani, iwe ni dua, iwe wapo waliona wao hicho kitu hakifai, na wamechukulia zile hadithi zile zilizokuja kukataza tamima kwamba zimekuja kiumumi, kwa maana hirizi aina yoyote, iwe imetiwa mfupa, iwe imefanyaje, iwe kumeandikwa Qur'ani, imeandikwa nini, wao wakaona moja kwa moja vipi haifai. Twaelewana sijui? Kwa hiyo tujue kwamba hili suala ni katika masalun alkhilafia. Ikiwa kilichoandikwa ni Qur'ani, maulama wengine wameona sio shida. Tuelewana eh? Nani kwa upande wa maulama? Imam Maliki, Ash-Shafi'iyya aktharuhum, na Imamu Ahmad katika kauli yake moja. Kwa upande wa masahaba Abdallah bin Umar, mama Aisha, hao wanaona kwamba si tatizo, na ndio maana wakifanya wakiwafunga watoto wao. Tuko pamoja? Lakini wengine wameona hirizi iwe ya aina yote, ama ile waliokuwa wakifanya majahil ile wamekubaliana wote, hata mama Aisha, hata Abdallah bin Umar, hata sijui Imam Maliki, zile hirizi za kijahili walikuwa wakifanya kufunga watu wao, ambazo si za Qur'ani, si za dua, si za Asmail al-Husna, hizo wamekubaliana wote kwamba hazifai, na zile hadithi zilizokuja kukataza kwamba zimekuja kukataza hirizi za aina hiyo. Haya. An Khalidi, hadithi ya pili kutoka kwa Khalidi bin al-Walid, mtoto wa Walid radhiyallahu anhu, Allah amridhie, annahu, hakika yeye, asabahu arikun, alikumbwa na kukosa usingizi, na usiku mmoja alilala akakosa usingizi, kama ni vitisho au ni nini vimekuja. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ala uallimuka kalimati, sikufundishi maneno bwana, idha kultahunna, utakapoyasema nimta, utalala. Kamwambia kul, sema hivi, Allahumma rabbus samawati sab'i, Mola wangu, Mola wa mbingu saba, wama adallat, na kile kilichofunikwa na mbingu saba, kwa maana sisi tuliofunikwa nyota nini, tuko pamoja eh? Wa rabbul ardhin, na Mola wa ardhi zote, wama akallat, na kile kilichobebwa na hizo ardhi, ndio Mola wao, ndio huyo huyo. Wa rabbu shayatini, na Mola wa mashetani, wama adhallat, na wale ambao wanawapoteza pia, wote ni Mola wao ni Allah. Kun li jaran, kuwa kwangu mimi mwenye kunikinga, min sharri khalqika, kutokana na shari ya viumbe wako, kullihim, wote, jamia, kwa pamoja. Nikinge an yufrita alayya, wasije kufurutu ada kwangu, ahadun, yoyote mimi miongoni mwao, au an yabghi alayya, au kunidhulumu mimi. Azza jaruka, umetukuka utukufu wako. Azza jaruka, umetukuka jaruka, ukingaji wako, yani ukingaji wako wa kukinga na mabalaa. Wajalla thanauka, na imetukuka sifa zako. Wala ilaha ghairuka, na hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa wewe. Au la ilaha illa anta, au namalizia kusema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa wewe. Hiyo ni dua ya yule aliyekosa nini? Usingizi. Hadithi hii rawahu Tabarani, imepokewa na Imam Tabarani fil Kabiri, katika kitabu chake kikubwa. Maanake Tabarani ana kitabu kikubwa na kidogo na cha kati na kati. Kwa hiyo hadithi hii kwa Tabarani kwenye fil Kabiri wal Awsat inapatikana kwenye kile kitabu kikubwa na kile cha kati na kati. Wa isnaduhu jayyidun, na mategemezi yake ni jayyidi, ni mazuri tu, illa isipokuwa anna Abdurrahman bin Bas bin Sabiti, isipokuwa huyu Abdallah bin Rahmani bin Sabiti lam yasma'u min Khalid, huyu bwana hajasikia haya maneno kutoka kwa Khalid bin Walid.
Dhakarahu al-Hafidhu al-Mundhiri, ameyataja hayo Imam Hafidhu al-Mundhiri kwamba huyu bwana hajayasikia kutoka kwa Khalid bin al-Walid, kwa sababu yeye na Khalid ni mbalimbali. Khalid ni sahaba, yeye huyu nitakuwa ni sio tabi, itakuwa ni tabi'i tabi, kwa hiyo hajaonana na Khalid kabisa. Warawa Tabarani, na akapokea Tabarani wa Ibn Sunni na Ibn Sunni an al-Barra ibn Azibi, kutoka kwa Barra ibn Azibi, anna rajulan, kwamba kuna kijana mmoja ishtaka ila Rasulillah, alikwenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alwahsha, woga alionao usingizini katika kulala. Faqala, akaambiwa hivi, kul subhanallah, sema subhanallah, ametakasika Allah, almalikul quddus, mfalme aliyetakasika, Rabbul malaikati, mola wa malaika, wa ruhi na Jibrilu, jallalta samawati, umezitukuza mbingu, wal ardhi na ardhi, bil izza, kwa nguvu, wal jabaruti, na ujabari. Hiyo ndio adhkari subhanallahi almalikul qudusi, ametakasika Allah mfalme aliyetakasika, rabbul malaikati waruhi, mola wa malaika na Jibrilu, jallalta samawati, umezitukuza mbingu, wal ardha na ardhi, bil izza, kwa kutukufu wako, wal jabaruti, na ujabari wako. Faqalaha, basi yule kijana aliyekwenda kulalamika alipofundishwa akayasema rajulu, hayo maneno yule kijana. Fadhahaba au faadhahaba Allahu, basi akaondoshewa na Allah anhu alwahsha, ule woga kaondoka kwake. Ma yakuluhu, kile ambacho anatakiwa kukisema mtu, wayafaluhu, na kukifanya, maraa fi manamihi, yule atakayeota usingizini mwake, ma yukrihu, ndoto ambayo inamchukiza. Ma yakuluhu, yale anayotakiwa kusema, wayafaluhu, na kuyafanya, man raa, atakayeona au atakayeota, fi manamihi, kwenye usingizi wake, ma jambo ambalo yukrihu, lenye kumchukiza. Yani umeota ndoto mbaya, basi kuna dua za kusoma. An Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabiri Allah mridhie, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehema na amani yake, annahu qala, Mtume kasema, idha raa ahadukum ru'ya, atapoota mmoja wenu ndoto, yukrihuha, ambayo inamchukiza, basi faliyabsuk an yasarihi, aashirie kutema mate kushotoni kwake. Kishtuka tu umeota ndoto mbaya, unaashiria kutema mate, sio kwamba unatema kweli eh? Unafanya kutema mate upande wa kushoto. Halafu thalatha, mara tatu. Waliyastaidh billahi, halafu ajikinge kwa Allah, mina shaitani rajimi, kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema. Unasema a'udhu billahi mina shaitani rajim, na kuna dua pia unasoma, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, sawa eh? Halafu waliyatahawal, ageuke an jambihi alladhi, kutoka kwenye ubavu wake ambao kana alaihi, ambao alikuwa kalalia. Ulipoota ulilalia ubavu gani? Ukishtuka geuka upande wa pili. Kwanza ashiria kutema mate mara tatu kushotoni, halafu lete istiadha, jikinge, halafu geuka upande mwingine. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah. Hadithi ya pili, wa Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri, annahu, hakika Abu Sa'id sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake, yakulu, akisema hivi: idha raa ahadukum ru'ya, atapoota mmoja wenu ndoto, yuhibbuha, ambayo anaipenda. Kuna ndoto ni nzuri, ndoto nzuri sio unayoipenda tu, ndoto nzuri sio unayoipenda. Manake unaweza ukaota ndoto umpata mke, si ndio? Wewe ukaona nzuri hiyo, tupo mkamalizana usiku ule mpaka si nzuri hizo. Unaweza kuona ukaipenda ukataka kutamani ije tena. Kwa nasema atakapoota mmoja wenu usingizini ru'ya yuhibbuha, ambayo anaipenda au inapendeza ile ndoto, fa innama, basi si vingine, hiya min Allah, ndoto inayopendeza inatoka kwa Allah, inaashiria mambo ya Allah subhanahu. Kuna ru'ya na kuna hulum. Ndoto ambayo inapendeza manake min Allah, hiyo inatoka kwa Allah. Kwa hiyo kuna ujumbe unapewa na Allah kutokana na mazingira yako na maisha yako ulionayo. Sisi wengi twachukulia ndoto ni kawaida tu. Mtu hata ukimwambia kwamba si ndoto tu, yani anadharau dharau, si dharau.
Ndoto zinaitwa mubashirati, zinakuja kuwapa bishara watu wenye kuota. Hakuna ndoto ambayo inakuja tu kipumbavu pumbavu. Zikiwa zile zipendezazo zatoka kwa Allah, ambazo hazipendezi zatoka kwa shetani. Lakini hata ya shetani usidharau, maanake ni ujumbe unapewa, unabashiriwa kwamba kuna jambo kadha kadha kadha, ili ujifuatilie. Sio ukaota wewe wafukuzwa na punda kwa mfano, au sio? Nasema ah, ndoto tu bwana wewe. Fuatilia, tafuta tafsiri yake. Ni bishara unapewa kwamba inatokana na shetani, kwamba inaonekana wewe unapewa bishara kwamba inaonekana jamaa washakuvamia au wanataka kukuvamia. Kwa hiyo ujitafute, sio ukae tu unatewa taarifa wewe unasema ndoto tu, mpaka kuna siku kushakamatwa tena ndio unafuta kupapatua. Kwa hiyo ukiona kinachopendeza ujue min Allah, yatoka kwa Allah. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako, faliyahmidillah alaiha, mshukuru Allah. Ukiota tu ndoto nzuri, basi ukiamka unamshukuru Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa eh? Na pia kuna dua unaomba, Allahumma inni as'aluka khairi hadha ru'ya, na kuomba khairi za ndoto hii, na ile ya shari, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, najilinda kwako na shari ya ndoto hii, baada ya kuwa umeshatema tema mate mara tatu na ushabadilika upande wa pili. Tuko pamoja eh? Sasa madhali ni nzuri, unamshukuru Allah, halafu waliyuhadith bima raa, hadithi ya kile ulichokiona. Ndoto mbaya, Mtume anasema ukishafanya vile usihadithie, na Allah atakuwa kesha kuepushia na hilo jambo. Tuelewana? Lakini ndoto njema hadithia, maana yake nini? Inaonekana kule kuhadithia ndiyo kuisukuma ile ndoto ije, yale uliyoyaona yafanyeje, yatokee. Ndoto njema, shukuru Allah, hadithia. Lakini hadithia sio upite tu kihadithi eh? Tulipita kule nyuma kama makumbuka, tulipokuwa tunasoma sura Yusuf, Nabii Yakubu alimwambia mwanae Yusuf vipi? La taksusu ruyaka ala ikhwatika, siwasimulie ndugu zako hao ndoto yako. Fayakidu laka, wengine ukimsimulia ndoto yako shekhe ndio kakutia chura wa tumbo. Kuna watu ni wakorofi. Sasa ndoto zinazokuwa zaashiria wewe kupata utukufu fulani, basi mtu hapendi wewe upate hiyo kheri, atakufanyia husda ili hiyo kheri. Kwa hiyo kuhadithia kwenyewe si uhadithie tu, utafute watu wa kuhadithia, wale ambao unajua watakupa maana ya ndoto na watakuwa si watu wabaya. Si kwamba atakupa tu maana ya ndoto. Kuna mwingine ajua atakupa maana ya ndoto, lakini pia atakufanyia na husda, usimwambie. Wa idha raa ghaira dhalik, akiona kisichokuwa chema, mimma yukrihu, katika ndoto ambayo inamchukiza, fa innama hiya minashaitani, hiyo ajue inatokana na shetani. Unachotakiwa faliyastadhi billahi, jikinge kwa Allah, min sharriha, kutokana na shari ya hiyo ndoto eh? Wala yadhkuruha li ahadi, usimtajie yoyote, usimhadithie. Fa innaha la tadhuruhu, ukifanya hivyo kwani itakuwa hilo liloliona halitamdhuru tena. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wakala akasema hadithun hasanun sahih. Kwa hiyo unatakiwa kujikinga, ukishajikinga halikudhuru tena hilo ambalo lilikuwa linataka kuja kwako. Lakini si hatujikinge, tukishaota wewe basi tu